Kwa hiyo niwaombe watukufu wa Islamu utulivu wenu, dakika zenyewe zitakuwa chache, na mapenzi makubwa tuliyokuwa nayo kwa Sheikh Othman Maalim, nadhani wenye smartphone wote wanamuona katika mihadhara yake mbalimbali, lakini leo tuko naye live, tunasema alhamdulillah, ni bahati yetu sisi tu, kwa sababu misikiti ni mingi, kuna Ngarenaro, kuna Suni, kuna Unga Limited, lakini tumebahatika sisi kuwa naye. Hii ni bahati yetu. Kwa hiyo niwaombe utulivu wenu, na hii ni nafasi yake Shekhe. Lete kiti kile ili shekhe aweze kuwa karibu. Niombe utulivu wenu inshallah katika muda huu ambao shekhe tutakuwa naye, na itapendeza tukiwa wote hatukutoka. Muhadhara wa shekhe mfupi sana. Sheikh Othman Maalim, karibu sana, hii ni nafasi yako inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar alazizi alghaffari mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah malikul mulki wa malikul muluk. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa nabiyuhu wa khaliluhu wa mustafah. إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. بارك الله فيكم وحيا الله هذه الوجوه النيرة الطيبة. Mwenyezi Mungu atubariki kama alivyotukusanya katika msikiti huu, akatukusanya kesho pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Watukufu wa Islam, kama alivyoashiria Imam, hatutokaa muda mrefu, safari ni ndefu, na Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu. Safari Mtume kaifanyia wasfu kwamba ni sehemu ya adhabu, na ndio maana yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa naumahu. Hiyo safari inamzuia mtu chakula chake, usingizi wake, mapumziko yake. Na ndio maana hata katika ibada sala akaambiwa punguza, katika sauma akaambiwa usifunge kula, kwa sababu adhabu unayoipata katika safari shay'un ajib. Kwa hiyo kutokana na uchovu wa safari na hali ngumu na utafutaji na nafasi zetu, basi tutatumia muda mchache inshallah, alafu tutaagana. Lakini katika muda mchache huu nataka nijihusie nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu Waislamu. Kuna kitu kidogo sana katika maumbile na mili yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba, lakini utendakazi wake ni mkubwa mno. Hicho tukikidhibiti, tukakiwekea speed governor, basi ndo kufaulu kwetu katika dunia. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa swali na yule sahaba, ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa aljanna, ya Rasulullah, ni kipi kitaingiza watu peponi kwa wingi? Akasema taqwallahi wa husnul khuluq, mambo mawili, moja ni ucha Mungu na kuwa na tabia njema. Mmoja katika masahaba aliutafsiri ucha Mungu akasema, an yudhkara fala yunsa wa an yutaa fala yukfar wa an yushkara fala yukfar. Yani kwa ufupi, kumcha Allah ni kumkumbuka wala usimsahau, na kumtaja wala usimsahau. An yudhkara fala yunsa, Ni kumkumbuka usimsahau. Wa an yutaa fala yusa, na kumtii wala usimasi. Wa an yushkara fala yukfar, na umshukuru na wala usimkufuru. Na ndani ya Qur'an kuna ahadi tatu Allah ametuahidi au mpaka nne. Akasema ud'uni astajib lakum, ahadi ya kwanza niombeni nitakupeni. Ya pili akasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuongezeni. Ya pili akasema fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni, nitajeni nami nitawataja. Ya mwisho akasema wama kana liyuadhibahum wa hum yastaghfirun, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Na Mwenyezi Mungu hatowaadhibu maadamu kutia istighfar na kumwomba yeye msamaha ndio mwendo wao kila siku. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie miongoni mwa watu wenye kumwomba msamaha kila wakati. Kipi kitapeleka watu peponi kwa wingi? Akasema taqwallahi wa husnul khuluq. Akaulizwa tena upande wa pili, kipi kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi? Akasema al-lisanu walfarju, viwili. Kimoja utupu, tupu yake mtu itampeleka motoni, kwa sababu anaiambia yes kwa kila kitu ambacho inamtuma. Na hii kikutuma jambo haikutumi mara nyingi katika jambo zuri, kwa sababu kuna kitu kinaitwa ghariza, matamaniwa. Kwa hiyo kitakupelekesha tu, na sehemu nyingi kikituma kukupeleka ni pahala pabaya. Lakini alfarju wallisan au lisanu walfarj, ulimi na utupu, vitu viwili. Sasa huu ulimi ndio kwa muda mchache kidogo tuzungumze huu ulimi huu ambao mtu ndo hajmu yake ya ukweli. Shairi anasema lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa illa suratul lahmi waddam. Mtu ni nusu mbili, kwa hiyo wewe ni vitu viwili. Nusu ya kwanza lisanuhu, ulimi wako wewe mzima ni ulimi. Nusu ya pili moyo wako. Hivi vitu ndo wewe, kilichobaki tena ni hii skeleton, ni sura. Hizi hazina maana yoyote, lakini hivi viwili ndo mtu. Ndo kasema hajmu linsani alhaqiqi allisanu walqalb, moyo na ulimi ndio true size of human being. Kwa hiyo wewe ni huu ulimi. Ndio mmoja anasema takallam hatta arifak, mi sikujui, lakini ukianza kuzungumza na kusema nitajua wewe una uungwana kiasi gani, wewe ni mtu kiasi gani, kwa sababu ulimi wako utakufichua. Unaweza ukamwona mtu mzuri wa sura, mzuri wa mwili, heshima, kwa ukimwona namna ya mtazamo wake tu, lakini sasa mambo yatakuja kuharibika pale atakapoanza kuzungumza, ukamsikia yale maneno anayoyazungumza. Mwendo wazimu si mwendo wazimu. Ndio maana na wewe sasa unajaribu kuchuja. Wasemaji wakasema idha kana almutakallimu majnunan fakun aqilan, anta kun aqilan. Akiwa mzungumzaji ni mwenda wazimu, kuwa wewe na akili, anza kuyachuja yale yayo, usije ukayasikia tu ukayachukua jumla jumla yote. Watu wanajisemea tu mara nyingine. Pale unapoona mambo yameharibika, ujue hizi ndimi zimetumiwa vibaya. Kuna matumizi mabaya ya ndimi zetu tunavyosema maneno mabaya. Badala ya kujumuisha watu wakawa pamoja, tunafarikisha. Badala ya kuleta upendo, tunaleta karahia, watu wanachukiana. Badala ya kuwafanya watu wakawa na furaha, kuna karaha ndani yake. Kazi zote hizo zinafanywa na hichi kilimi kidogo ambacho wenyewe wanasema laisa bihi azm lakinahu yaksiru alqulub, hakina mfupa lakini kinavunja nyoyo. Laisa bihi azmun lakinahu yajbiru alqulub, hakina mfupa lakini kinaunga na kuziunga nyoyo. Laisa bihi azmun lakinahu yumitu alqulub, hakina mfupa lakini kinaua nyoyo, watu na kwa mtafaruku, moyo hausikizani, hausemezani. Laisa bihi azmun lakinahu yuhyi alqulub, hakina mfupa lakini kinaziunganisha nyoyo na kuwa hai. Laisa bihi azmun lakinahu yuniru Allahu bihi durub. Ulimi ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kuleta nuru, watu wakaona njia.
Kwa maneno mazuri wanayoambiwa kutoka kitabu na sunna za Bwana Mtume na hekima za watu. Watu wanaona mbele wanakwenda. Sasa utategemea utakavyokitumia wewe, hata nyumbani kwako kule ukikitumia vibaya hiki chombo hiki, maisha yanakuwa sio maisha tena, na ndoa inakuwa ndoano badala ya ndoa, kuna kuwa na mvurugano. Maneno mazuri ndio Mtume watu akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kama mtu anamwamini kweli Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi aseme maneno mazuri. Kama anataka kusema aseme la khairi. An-nutqu zainun was-sukutu salama fa idha nataqta fala takun mikthara ma in nadimtu in sakattu marra wa laqad nadimtu bil kalami mirara. Anasema kuzungumza ni vizuri, lakini kunyamaza ni busara zaidi. Na ukizungumza usiwe chiriku. Mara nyingine hata jambo ni zuri, lakini wakati sio wake usilizungumze. Na mwenye akili huwa hazungumzi kila anachokijua. Mara nyingine hata unakijua kitu, lakini unakiona hapa nikikizungumza kutakuwa na mtafaru, kupata chimbika hapa, ngojea kina wakati wake. Na ndio maana mwenye hekima anasema an taf'ala alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi ala nahwi alladhi yanbaghi, ni kufanya jambo zuri wakati ufaao na kwa njia ifaayo. Inawezekana ikawa ni zuri lakini wakati sio, na inawezekana ikawa wakati ndio lakini njia uliyoitumia sio. Kwa hiyo angalia wewe namna ya kuchanganua mambo yako, na ndio maana kukawa kuna haki au umuhimu wa mtu kuwa na mwalimu wa kumwelekeza na wazee wenye hekima na busara, na kumwambia na kumkanya pale anapoonekana anakwenda sivyo. Kama huna mwalimu inakuwa matatizo, huna wazee, huna washauri, huna watu, inakuwa mtihani. Anasema kuna mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye ndege zinasafisha safisha, akaona buku la kujifundisha namna ya kuendesha ndege, akaona hii button hii ukiibonyeza engine itataharak. Kumbe rahisi kiasi hiki, akabonyeza ikataharak. Akaona nyingine pale kwenye buku inamwambia sasa ukitaka ndege itembee iende, sasa bonyeza hii ita accelerate. Akabonyeza ikaenda. Sasa kuna kibatoni kingine kwenye kitabu inamwambia hii kirangi hii ukitaka iruke sasa bonyeza hiki. Akabonyeza ikaruka, iko juu angani. Ikamwambia sasa haya, kitabu kinamwambia ukitaka itue tafuta kitabu kama hiki pembeni mwa library yoyote nyingine. Sasa huko juu library ataipata wapi? Kajisomea mwenyewe. Hii ni mifano ya wengi ambao wanakaa wanajifungia wanajisomea. Ala, kumbe kuna jambo muhimu sana hapa. Hawa mashehe hawalijui, hili ndilo la kusemwa hili. Anakuja anawaambia watu vitu vya ajabu ajabu. Kunatokea katika mambo ya maisha munazaat, shiqaq, nizaa, mpaka walimu na mashehe wanatuhumiwa ni wajinga, ni waongo, ni watu hawajui kitu. Lakini ni muhimu sana mtu anaposoma aingie katika masomo min awsa'i abwabiha, na milango yake. Nenda kwa mwalimu akusomeshe, atakuambia hivi, atakupangia, atakusomesha, na ukikosea atakurudi, atawaambia mwendo unaokwenda sio. Laisa kullu ma yu'lamu yuqal, sio kila linalojulikana linasemwa. Na mujtamaa wako utizame vizuri, unawaendesha sivyo, kidogo kidogo. Kuna kazi kubwa katika hilo. Kwenye ulimi huu kama hautopangiwa la kusema, basi itakuwa hatari sana. Ndio maana Mtume akamwambia Muadh, kufa alaika hadha, uzuie huu. Akamwambia Rasulullah, kwani huu ulimi ukisema sisi tutachukuliwa? Wa hal yukabu nasi illa bihasaidi alsinatihim, watu watapelekwa katika jahannam kwa nini? Aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara al-lisanu wal-farj, ulimi na utupu huu. Na kila mwanadamu akipambaukiwa, Mtume anasema idha asbaha al-lisan, idha asbaha ibnu adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan wa taqulu ayuha al-lisan ittaqillaha fina fa innama nahnu bika in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. We ulimi we, sisi sote tunakutizama wewe, mche Allah.
Ukienda sawa tutakwenda sote sawa, ukienda kombo sote tutaharibika. Kwa hiyo ndiye mheshimiwa na kiongozi ulimi katika viungo vya mwanadamu. Kwa hiyo ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thubanu, hifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, ni nyoka huyo, asije akakudhuru wewe mwenyewe. Ndio maana katika hadithi Bwana Mtume anasema inna sharra nnasi manzilatan yauma alqiyama la rajulun tarakahu nnasu ittiqaa fuhshihi, rajulun wadaahu nnasu ittiqaa sharrihi. Watu watakaokuwa na nafasi mbaya siku ya Kiyama ni watu ambao mtu anaogopewa, watu wanamuogopa huyo mtu, si kwa sababu ya kitu chochote, ni kwa kuhofia shari ya ulimi wake. Kuna mtu yupo nasi katika mujtama, watu wanamuogopa si kwa sababu ya chochote, kwa sababu ya ulimi mchafu wake, namna anavyoanza kuzungumza, kuwaambia watu maneno, basi kila mmoja anamuogopa. Si kwamba anamuogopa kwa chochote. Yule bwana mmoja alipiga mfano akasema, ukimwona nguruwe anakuja kupigana na we miereka, we mpishe, kwa sababu miongoni mwa tabia za nguruwe ni kupenda kuchafuka, lakini wewe hupendi kuchafuka. Kwa hiyo akija kukuingia maungoni, ile kugaragara kwenye matope, akitoka pale zile tope zinamfurahisha sana, lakini utaondoka wewe pale unajitizama kwa aibu, lakini umekubali kuingia na mieleka na nguruwe. Hii ni mifano ambayo kuna baadhi ya watu we wapishe hivyo pite, kwa sababu kuchafuka kwao ni kitu cha kawaida, lakini wewe uungwana wako haukupi. Na ukitaka kuzungumza na kujibizana naye itabidi ushuke katika level yake yeye, na ile ni mbaya. Wewe uko katika level nyingine. Kwa ajili hiyo chunga sana katika masala kama haya. Mtume anasema wapo watu pahala pao ni pabaya sana siku ya Kiyama, watu wanaoogopa si kwa lolote, ni kwa sababu ya ndimi zao chafu. Hachagui la kukuambia anapotaka kukuambia jambo. Na msiba mkubwa huenda ikawa mtu huyu labda yuko ndani ya nyumba yako, wewe ni mke na yeye ni mume, au wewe ni mume yeye ni mke. Unaogopa hata kumwambia mke wangu nifanyie jambo fulani, unasema ulimi wake huyo kama upanga. Na kweli jerahatu lisanu jerahatu sinani lahu iltiam wala yaltaimu ma jaraha lisan. Mshairi anasema mijeraha ya kisu na panga inapona, lakini mijeraha ya ulimi haiponi. Anaweza akakupa mtu neno ukasema hili nitazikwa nalo, siwezi kumsamehe. Lakini ulimi ukikontroli vizuri, ndio sababu ya wewe kuepukana na mambo mengi sana. Nadhani ndugu zangu mmenielewa vizuri. Hii yote ni akhlaq na tabia, na tabia inaanzia katika jambo hili la ulimi na hadithi ya Mtume ambayo ni kaida au ni key katika akhlaq nzuri. Anasema ukiwa na jambo la kusema liangalie kwanza, ni zuri. Ikiwa ni zuri liseme, ikiwa huna la kusema zuri basi nyamaza, utasalimika. Hiyo ni katika adab. Anasema arrajulu biadabihi la biathwabihi, mtu huangaliwa na kupewa cheo kwa sababu ya adabu zake, sio kwa nguo zake, sio madhari yake aliyovaa. Warajulu, na mtu hupewa cheo bimakarimi alakhlaq, bifadilatihi, kwa mazuri mazuri mengi, la bifasilatihi, si kwa sababu ana jamaa na kabila lake ni kubwa na watu wake ni wakubwa. Hapana. Arrajulu bikamalihi, mtu hupewa mambo na cheo kwa ukamilifu wa tabia zake, la bijamalihi, si kwa sababu ya uzuri wake wa sura. Sura si chochote, mavazi si chochote, hii zote ni vitu vya ziada tu, lakini mambo ya fadhila, makarimul akhlaq, huyo ndio mtu. Na majamiul akhlaq anasema kama huna haya yote, faalzimi swamta, kuwa mwepesi wa kunyamaza. Kunyamaza iwe ndo rafiki yako mkubwa, kwa sababu katika kunyamaza kuna majamiul akhlaq, zile tabia nzuri nzuri zote zimekusanywa na jambo la nini? La kunyamaza. Umekumbuka shuka kumesha kucha.
Tunashukuru. Hii ni msemo tu, ndugu yetu amefanya jitihada kubwa ili sauti ifike, na muhadhir Othman Maalim amechoka mno katika safari zake. Bibi Aisha anasema lao singemsikia Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, mimi ningesema al-adhabu qit'atun min as-safar, ningeifanya ile adhabu ile safari yenyewe ile ndio adhabu, sio sehemu katika adhabu. Kuna mambo mengi yanatokea. Basi inshallah sasa hivi tumepata kipaza sauti, lakini muhadhara wetu umemalizika. Wacha tupate nguvu kidogo, tutaonana katika muhadhara ujao katika masjid ya Sheikh Abed. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuliokuwa hapa katika kivuli cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah siku ya Kiyama. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith wa min adhabika astajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ain. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ahsantum Sheikh Othman Maalim. Watukufu wa Islam, kama alivyosema mwenyewe magharibi kwa Sheikh Abedi, kama tutapata nafasi pale ni vizuri, ikiwa tutaswali hapa basi tukimaliza salamu tunakwenda kwa msikiti wa Sheikh Abedi Masjidi Kuba kwa ajili ya muhadhara wa mwisho, na akitoka hapo Sheikh ataelekea Dar es Salaam. Shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdallah Shaabani Anta au Ustadh Abduli kutoka Masjid Almaarufu kwa Murombo hapa jijini Arusha. Asante. Kwa kweli kwanza kabisa leo tumehisi furaha ya kipekee sana kutembelewa na mwanachuoni mkubwa huyu ambaye mara nyingi tunamuona tu kwenye mitandao ya kijamii, tunamuona kwenye TV, lakini leo tumemwona live kabisa katika jiji letu la Arusha kwa kututembelea. Kwa hivyo kwa kweli tunamshukuru sana. Lakini kubwa zaidi ambalo ameweza kulihudhurisha kwa Waislamu, amezungumzia madhara ya ulimi. Na kwa ulimwengu wa sasa kwa kweli hizi mada hasa ndizo zinazotakiwa sana. Na bila shaka kwa watu ambao waliokuwemo na waliosikiliza mada vizuri, wakitoka hapa wanaondoka hali ya kuwa wamepata tiba ya mioyo yao na tiba ya katika jamii ambayo inawasumbua sana watu. Na amezungumza mada ambayo kwa kweli inawaweka watu sasa pamoja, inawafanya watu wote kuwa kitu kimoja. Madhara ya ulimi ni madhara makubwa sana, na hata ulimwengu namna ulivyochafuka sasa, yawezekana chanzo cha yote inawezekana ni ulimi. Lakini alhamdulillah Sheikh amezungumza kwa mapana yake, kwa weledi mkubwa kabisa. Bila shaka hasa anachokilenga ni watu wawe kitu kimoja, watu wathaminiane, watu waweze kuhurumiana kwa ujumla wake. Alhamdulillah kwa hayo. Asante sana.
Allah wabariki nyote.
Jamani, kaeni safu vizuri. Naam Sheikh.
Sheikh Hassan. Nataka mgoja.
Na kwangu ilikuwa ungemoja ilikuwa vizuri. Hiyo kwangu mimi hiyo inatumia nini? Kisha atakurushia.